الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الباري في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. ويقول الإمام الصادق المصدق بأبي هو وأمي: من ساء خلقه عذب نفسه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika khutba yangu iliyopita, katika Ijumaa iliyopita, tulizungumza umuhimu wa tabia njema, na kwa kukumbushana tulizungumza kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume ambaye kitabia hakuna mfano wa mtu yoyote aliyekuwa hata na nafasi ya kumkaribia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika tabia. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamzungumza Bwana Mtume akisema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe ni mwisho wa tabia. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akifanya kazi ya da'wa, alipokuwa akiwalingania watu, alipokuwa akiishi na jamii yake, alikuwa anawaambia innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa kwa ajili ya kutimiza tabia njema. Kwa hiyo msingi wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni tabia njema. Mfumo wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ulikuwa mfumo wake ni tabia njema. Ndio maana mmoja wa wake zake Bibi Aisha siku moja aliulizwa, hebu tuambie tabia ya Bwana Mtume ni ipi? Mbona Bwana Mtume yuko tofauti na watu wengine? Tabia ya Bwana Mtume ni ipi? Bibi Aisha akawajibu akawaambia, tabia ya Bwana Mtume ni Qur'an. Vile ambavyo Qur'ani inavyomtaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam awe, ndivyo anavyokuwa. Vile Qur'ani inavyomuelekeza ndiyo maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo maisha ya Bwana Mtume ni Qur'an, na ukizungumza Qur'an unazungumza maadili na tabia njema. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan, kwamba aliyekuwa mtimilifu wa imani, aliyekamilika kiimani ni yule ambaye tabia yake ni nzuri kuliko wengine. Huyo ndo kakamilika imani. Kwa maana nyingine kwamba mtu kuwa na tabia mbaya, suul khuluqi, mtu kuwa na tabia mbaya Tabia mbaya yunafi iman, inapingana na imani. Na ndiyo darasa yangu ya leo. Mtu kuwa na tabia mbaya, tabia mbaya inapingana na imani. Tabia mbaya huachana na imani. Tabia mbaya humweka mtu mbali na imani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema suul khuluqi yufsidu al-amala kama yufsidu al-khallu al-asala. Bwana Mtume anasema tabia chafu, mtu akitawaliwa na tabia chafu, mtu akimilikiwa na tabia chafu, anasema kazi kubwa ya tabia chafu hufuta yale mambo mazuri anayoyafanya mtu. Alikuwa anafunga, funga yake haina maana tena, hufutwa na tabia yake. Alikuwa ni mswali mzuri, ni mwingi wa kuswali, mzuri wa kuswali, lakini swala zake zote zile humezwa na huharibiwa na tabia yake chafu. Ndio maana Bwana Mtume anasema kwamba tabia chafu na tabia mbaya humeza yale mambo mazuri, huyamaliza yale mambo mazuri, humaliza ibada zako, humaliza miamala yako ya kijamii iliyokuwa mizuri. Na hapa ndipo utaona kumbe tabia ina nafasi kubwa na tabia ina muonekano mkubwa zaidi kuliko ibada zetu. Yaani wewe kuswali sana, wewe ndio wajua waswali sana, lakini tabia wanakutathmini watu kwa tabia yako. Kwa hiyo ukiwa wewe una tabia mbaya, uswali namna unavyoswali, ufunge namna unavyofunga, jua ile tabia yako mbaya itameza mambo yako, itameza sala yako, itameza funga yako, itameza na mambo yako mengine. Ndio maana tunafunzwa kwamba inna likulli shay'in tauba, kila kitu kina toba, kila kitu una uwezo wa kutubia, kila kitu kina nafasi ya kutubia, isipokuwa tabia mbaya, isipokuwa tabia chafu. Mtu akishatawaliwa na tabia chafu, uwezo wa kutubia haumsaidii, nafasi ya kutubia haimsaidii, kwa sababu suul khuluqi shu, tabia mbaya ni aibu, haitoshi. Wa ta'atun nisai nadamu. Ina mtu wa tabia mbaya, tabia mbaya waweza kuiona mtu akaona ye kufanya mambo ya sofa wala hasikii vibaya, kashakasha kuwa tayari ana tabia mbaya, yeye hawezi kuona aibu. Na katika unaambiwa katika miongoni mwa tabia mbaya ta'atun nisa, kuwatii wanawake, vya ta'atun nisa nadama, kumtii mwanamke kuingia katika nini? Katika majuto. Sasa haina maana sinoti vibaya kwamba mwanamke asikilizwe, husikilizwa. Mwanamke hatoi ushauri, ushauri wake wapokelewa, lakini ukimwachia ndo aendeshe nyumba. Bwana Mtume anasema ukimwachia mwanamke aendeshe nyumba ni tabia mbaya, tayari wewe una tabia chafu. Na mwisho Bwana Mtume anasema ukishamwacha mwanamke aendeshe nyumba, akuendeshe maisha, kuwa na tabia chafu, mwisho wake tarajia nadama, majuto. Ndo akanena ta'atun nisa nadama, kwa sababu umeshindwa kushika msukano, umeshindwa kuendesha nyumba yako. Sasa kwa kushindwa kuendesha nyumba yako, maana yake nafasi ile umemwachia mwanamke, anakuja kuiendesha ile nyumba. Sasa anapokuja kuiendesha, Bwana Mtume anasema utarajia majuto kwa tabia yako chafu. Ndo akanena ta'atun nisa nadama, kuwatii wanawake, kwa sababu maana yake akiendesha usukani yeye, akiendesha nyumba, maana yake umegeuza, kwa sababu sheria ya Kiislamu inasema mwanamke anatakiwa kumtii nani? Mume wake, na hakuna mume kumtii nani? Mke. Yaani wewe kuchukua ushauri kwa mke wako sio shida. Tatizo ni kwamba wewe kuhama, kuhamisha, kukabidhi, wewe ukawa sio kichwa cha nyumba tena, ni matarajio mabaya. Utakuja kupata nini? Kupata majuto.
Na hii huitwa tabia chafu. Mwanaume kushindwa kutekeleza majukumu yake ni tabia chafu. Kwenye familia yake ni tabia chafu. Kushindwa kusimamia wajibu wake ni tabia chafu. Kushindwa kuendesha usukani wake ni tabia chafu. Mpaka mwanamke aje kuendesha usukani ni tabia chafu. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja anasema, laiti Mwenyezi Mungu angeniamrisha niamrishe jambo lolote tu katika jamii, ningeamrishwa niamrishe jambo lolote tu katika jamii. Mwenyezi Mungu akaniambia nimekupa nafasi ya kuamrisha jambo lolote katika jamii. Bwana Mtume anasema la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Jinsi nafasi ya mwanamke kwenda peponi ni nyepesi. Nafasi ya kwenda peponi kwa mwanamke ni nyepesi, yeye tu kwa kumtii mume wake, sio mwanaume akimtii mume wake. Mwanamke akimtii mume wake. Bwana Mtume anasema kwa mwanamke kumtii mume wake, laiti Mwenyezi Mungu akanipa nafasi ya kumpa mtu tiketi moja kwa moja kwenda peponi, anasema la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Yatosha njia ya kwenda peponi. Kwa hiyo ukimwona mwanaume atekelezi wajibu wake, atekelezi majukumu yake katika familia yake, hajali familia yake, haizingatii familia yake, hii huitwa ni tabia chafu. Maana yake ana tabia mbaya, ni muonekano wa tabia mbaya. Na tabia mbaya yenyewe, tabia chafu namna ilivyo, tumesema inna likulli shay'in tauba, kila kitu kina uwezekano wa kutubu. Mtu kasema vibaya anaweza akatubia, mtu kafanya dhambi anaweza kutubia, isipokuwa nini? Isipokuwa tabia mbaya tu haina toba. Bwana Mtume anasema illa sahibu su'il khuluqi fa innahu la yatubu sahibuhu min dhanbin illa waqa'a fima huwa sharrun minhu. Asema mwenye tabia mbaya akitubia hana faida ya kutubia, kwa sababu kila atakapotubia anazidi kuingia katika tabia mbaya zaidi, kwa sababu tabia ile imeshamwathiri, tabia ile anayo, tabia ile inamsokota, tabia ile ishameza mambo yake mazuri. Kwa hiyo kila yeye anapofikiria jambo hufikiria kulingana na ile tabia yake mbaya, akitubia anaangukia kwenye kubwa zaidi. Kwa hiyo toba yake haimfanyaje? Haimsaidii. Ubaya wa mtu kuwa na tabia mbaya. Ndio maana katika mafunzo mengine, katika vitu ambavyo humvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anavipenda vitu viwili. Lakini kuna vitu viwili vingine ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavichukia kweli. Mwenyezi Mungu anasema ameumba vitu viwili, hivi vitu viwili viko anavyovipenda mno, na kaumba vitu viwili vingine, hivi vingine viwili anavichukia mno, na niye mwenyewe kaviumba. Kimojawapo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema husnul khuluqi, cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda alichokiumba, uwepo wa tabia njema, wasakha, na ukarimu. Na hivyo ukivitizama hivi vitu viwili ni kioo cha tabia njema. Ukitaka kumjua mtu ana tabia njema, ukitaka kuona muonekano wa tabia ya mtu, ukitaka kujua muonekano wa tabia njema, ukitaka kutathmini mtu na tabia njema huwaje, vipimo viwili. Hivi vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba kisha vinamvutia sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa navyo, ana tabia njema. Cha kwanza, aonekane katika muamala wake wa kitabia. Tabia sio kunena sana, muonekano wa matendo yake ya kitabia njema. Namna anavyozungumza na wenzake huzungumza vipi? Anapozungumza na mkubwa huzungumza vipi? Anapozungumza na mdogo wake huzungumza vipi? Anapozungumza na rafiki yake huzungumza vipi? Anapozungumza na muhitaji huzungumza vipi? Anapokaa kula mezani anakula vipi?
Anapokula na wakubwa anakula vipi? Anapopandwa na hasira huwa vipi? Ni maelekezo. Hata Bwana Mtume sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema hata mtu ukitaka kumjua kwamba huyu ana tabia njema au ana tabia njema, mtizame akiwa na hasira. Sasa yule ambaye ana tabia njema, walkadhimina alghaidh walafina 'anil nas inna Allaha yuhibbul muhsinin. Mwenye tabia njema ni yule Bwana Mtume Mwenyezi Mungu anasema huzuia hasira zake, huzuia hasira zake. Hivi ni katika vitu ambavyo vinamuonyesha ana tabia njema, hucontrol hasira zake. Wala afina 'anil nas, lakini pia si ucontrol tu hasira zake, na usamehe katika lile alilotendewa, akaachana nalo akalisamehe. Wala afina 'anil nas, akiwa hivyo, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu hupenda watu wema. Kwa hiyo akishakuwa na maadili mazuri, tabia nzuri, huyu ni mtu mwema. Kwa hiyo jambo la kwanza ni tabia njema, jambo la pili ni ukarimu. Mtu akiwa na ukarimu ni katika hivi vitu viwili vinapendwa na Mwenyezi Mungu sana. Lakini vitu viwili ambavyo vinachukiwa mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitu viwili vinavyochukiwa mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, su'ul khuluqi, tabia mbaya na ubakhili. Tabia mbaya na ubakhili. Mtu mwenye tabia chafu siku zote muone anavyozungumza na wenzake, utajua tabia yake namna ilivyo chafu. Namna anavyoamiliana na wenzake, utaona tabia yake namna ilivyo chafu. Namna anavyoitwa na kisha akaitikia, utaona tabia yake namna ilivyo chafu. Namna anavyozungumza na waliomzidi umri, utaona tabia yake namna ilivyo chafu. Namna anavyozungumza na waliokuwa chini yake, wadogo zake, utaona tabia yake namna ilivyo chafu. Lakini kubwa zaidi na ubakhili. Anapenda kupokea tu, huwa hapendi kutoa. Ye anapenda tu apewe. Ndio sifa ya watu wenye tabia chafu. Ye anapenda, anatamani tu vitu vile vinatoka katika mifuko ya wenzake, kazi yake kubwa ni kupokea. Na hali ya kuwa kanuni ya maisha haitaki hivyo. Kanuni ya maisha inasema maisha yetu ni kwamba al-akhudh wal ata, ni kutoa na kufanyaje na kupokea. Ndio maisha yetu. Maisha yetu utatoa ili upokee. Ndio kanuni ya maisha yetu. Sasa mwenye tabia chafu huwa kanuni yake mmoja tu, huwa ataka kupokea tu. Hata akiwa nacho hajui kutoa. Ametawaliwa na nini? Na ubakhili. Ndio maana siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wa idha arada Allahu bi'abdin khairan, Mwenyezi Mungu anapomtakia mja khairi, ista'amalahu fi qada'i hawaiji nas, Mwenyezi Mungu humtumia kukidhi haja za watu. Mwenyezi Mungu anapompenda mja, basi humtumia yule mja kukidhi haja za watu. Muda wote akiendewa anatoa, na mgonjwa anasaidia, na tatizo anatoa, tuna jambo hili linatukwama anatoa, kuna msikiti una hivi anatoa, yani Mwenyezi Mungu humtumia kukidhi haja za watu. Umjue huyu mja huyu Mwenyezi Mungu kampendelea kheri. Kwa ukimwona mtu anatoa sana, sio kwa kuwa ni mjinga sana, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda, akimtakia mja jambo la kheri, humtumia katika kukidhi haja za watu wengine au matatizo ya watu wengine. Siku moja mwanamke mmoja alikuwa akizungumziwa. Mmoja qala rajulun, mtu bwana mmoja alimwambia ya Rasulullah, alimwambia Mtume Muhammad, akamwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inna fulanata tukthiru min salatiha. Huyu bwana anamwambia bwana Mtume, Anamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kuna mwanamama mmoja huswali sana kweli kweli, tukthiru min salatiha, anaswali kweli kweli. Katika sifa kubwa aliyokuwa nayo huyu mama, huswali kweli kweli, ni mwingi wa swala. Kisha akasema sio mwingi wa swala tu, watukthiru min sadaqatiha, na ni mtoaji sana. Huyu mwanamama huswali sana, huyu mwanamama hujitolea sana katika njia ya Mwenyezi Mungu, hutoa sadaka kwa wingi. Watukthiru min siyamiha, na anafunga mno, ni mfungaji kweli kweli, huswali sana, hutoa sadaka sana na hufunga sana mwanamama huyu. Sasa akamwambia ghairu annaha, isipokuwa ana tatizo moja tu huyu mwanamama, kuswali aswali kweli, kufunga anafunga sana, sadaka anatoa sana, lakini huyu mwanamama ana tatizo moja tu. Tatizo gani? Akasema ghairu annaha tuudhi jiranaha bilisaniha, tatizo lake ni kwamba humuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Kwa lugha nyingine, ana mdomo, anaswali sana, lakini kwa mdomo humwezi. Anafunga sana, lakini kwa mdomo anao mchafu. Anatoa sadaka mno, lakini kwa mdomo anao mchafu. Sasa huyu bwana anamwambia Bwana Mtume, anaswali sana, anafunga sana, anatoa sadaka sana, lakini shida yake ni ulimi wake, anamuudhi jirani yake. Je, Bwana Mtume watuambia nini? Qala alayhi afdalu salatu wassalam, Bwana Mtume akajibu akasema, hiya finnar, ni mwanamke wa motoni. Na swala zake kwa wingi, tabia yake ni chafu. Na swala zake kwa wingi, tabia zake ni chafu. Kwa hiyo tabia imemeza swala zake nyingi anazoziswali. Ana mdomo mchafu, funga yake haimsaidii. Tabia chafu imemeza funga zake. Ana tabia chafu, sadaka zake hazimsaidii. Mdomo wake, ulimi wake umemeza nini? Sadaka zake. Ndio maana Bwana Mtume akasema pamoja na kufunga kwake kwingi, kutoa sadaka kwa wingi na kufunga kwa wingi, lakini mwisho wa siku fahiya min ahli nar, katika watu wa motoni. Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, fa inna fulanata, na kuna mwanamama mwingine, yudhkaru min qillati siyamiha, tunaambiwa mara nyingi anafunga mara chache sana. Huwa yeye kufunga kwake hufungwa kwa kiasi, kwa kadri tu anavyoweza. Wa min salatiha, na anaswali sala zake za wajibu, pengine hana suna nyingi sana. Wa annaha tatasaddaq, lakini pia anatoa sadaka, lakini sadaka anatoa kwa kiwango kidogo, hamshindi yule. Yani swala za huyu mwanamama hazimfikii swala za mwanamama yule uliosema wa motoni. Funga za huyu mwanamama hazimfikii funga za yule mama uliomsema ni wa motoni. Sadaka za huyu mama hazimfikii zile za yule mwanamama uliosema wa motoni. Akamwambia sasa, huyu anatoa sadaka kiasi, anafunga kiasi na anaswali kiasi, yeye hana suna nyingi. Wala tuudhi jiranaha, tofauti yake yeye na huyu, yule anamuudhi jirani yake, lakini huyu hamuudhi jirani yake, anaishi kwa na jirani yake kwa wema, ulimi wake haumuudhi jirani yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, akasema hiya fil janna, akasema huyo ni mwanamke wa peponi. Maana yake ni nini? Maana yake huo uchache wa sala wake zipo, hazimezwi na tabia mbaya. Pamoja sala zake chache, lakini zipo, hazikumezwa na tabia mbaya. Funga yake ipo, haikumezwa na tabia mbaya. Sadaka zake zipo, hazikumezwa na tabia mbaya. Kwa hiyo zile vile hivi vitu wakati anavyoendelea kuvifanya, Mungu anampa pumzi, huyu ni mwanamke wa wapi? Ni mwanamke wa peponi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Yaqulu al-bari innaka la'ala khuluqin adhim, wa yaqulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man saa khuluquhu adhaba nafsa. Ndugu zangu, tabia njema ina nafasi kubwa sana katika ibada zetu, lakini tabia mbaya vile vile inaharibu sana matendo yetu mema tunayoyafanya. Huwezi kuwa na guarantee ya sala yako, huwezi kuwa na guarantee ya funga yako, huwezi kuwa na guarantee ya sadaka zako kama zitakusaidia ikiwa wewe umetawaliwa na tabia chafu. Na hapa ndipo jamii kubwa inakosa kufikiri. Mtu anaona kuswali mkuswali tu, ataswali, lakini yale yanayomzunguka katika tabia yake, yale yanayomzunguka katika tabia yake hayana msaada na yeye. Tabia yake inameza yale mambo mazuri anayoyafanya. Na ndio maana Al-Imam Jaafar as-Sadiq al-Musaddaq huwa wa ummi anasema man saa khuluquhu, yule ambaye tabia yake itakuwa chafu. Mtu tabia yake ikishakuwa ni tabia chafu, adhaba nafsa, anakuwa ameiadhibu nafsi yake. Na nyinyi mwajua kwamba mtu akiamrisha swala kisha akawa hakuswali, adhaba nafsa, mtu huyo ameiadhibu nafsi yake. Mwenyezi Mungu kamwamrisha kufunga, lakini yeye hakufunga, mtu huyo adhaba nafsa, ameiadhibu nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu lianna nafsa, kwa sababu nafsi yake, nafsi ya huyu bwana ndiyo itakayoadhibiwa. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu anasemaje? Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun, kwamba sisi hatujawadhulumu, ni wao wenyewe waliamua kuzidhulumu nafsi zao. Pale walipoambia waswali wakakaidi, hawakuswali, walikubali kupata adhabu ya nafsi zao. Kadhalika katika tabia, sio katika kufunga tu. Mtu akiacha kufunga ameiadhibu nafsi yake, sio katika kuswali, mtu akiacha kuswali ameiadhibu nafsi yake. Bal man saa khuluquhu, hata yule ambaye tabia yake itakapokuwa ni chafu, adhaba nafsa, ameadhibu nafsi yake, kwa maneno ya al-Imam Jaafar as-Sadiq. Lakini vile vile mtu mwenye tabia chafu akitawaliwa na tabia chafu, familia yake inamchoka. Maneno ya Imam Jaafar as-Sadiq anasema mtu akiwa na tabia chafu familia yake inamchoka. Ndipo pale familia inaletewa tatizo, bwana fulani kapata tatizo, mtu fulani kapata tatizo, kwa kuwa familia imemchoka kwa uchafu wa tabia yake, familia inasema amestahili. Na hapa ndipo kuna tofauti hata katika Kiswahili, kuna tofauti ya kustahiki na kustahili. Mtu anastahiki mambo mazuri, lakini anastahili mambo mabaya. Kwa hiyo wakati tabia yake namna ilivyomtawala tabia mbaya, ni mwizi sana, sio msikivu, ana maneno machafu, anawaudhi majirani. Ikatokea amepigwa mtu yule, familia inapata taarifa. Taarifa ya awali familia walikuwa nayo kwamba ni mtu ambaye ametawaliwa na mambo machafu. Kwa familia ikisikia inanena nini, imekuwa tayari ishamchoka, sema alistahili kuyapata, alistahili kufikwa na mabaya, kwa kuwa ndio tabia yake ilimtawala namna hiyo. Kwa hiyo utaona atakayetawaliwa na tabia mbaya ameiadhibu nini nafsi yake. Lakini mansaa khuluquhu, Imam Jaafar Sadiq anaendelea kutufundisha, anasema yule ambaye tabia yake vile vile itaendelea kuwa chafu, atakuwa na tabia chafu, dhaqa rizquhu, riziki yake inakuwa finyo. Riziki, tabia inapunguza riziki, tabia chafu inapunguza riziki. Sikwambii maneno machafu, Sikwambii maneno machafu, nakwambia tabia chafu, maneno ni zaidi. Kwa hiyo tabia mbaya hufanya riziki ya mtu ikawa ndogo. Ndipo utaona maajabu, hata maneno ya Imam Jaafar Sadiq anasema hata kula nyama pia kuna kiwango. Usipopenda kula nyama pia kuna tabia chafu. Usipopenda kula nyama pia tabia chafu. Sikia Imam Jaafar Sadiq anasema allahamu yumbitu lahma. Anasema nyama hutengeneza nyama. Nyama hutengeneza nyama. Sasa akasema waman taraka lahma, na atakayeacha kula nyama 40 yauman, kwa muda wa siku 40. Wewe watoto kila siku walisha maharage tu, maharage tu, maharage tu. Wasema maharage na vitamini vya nyama, walisha tu maharage na vitamini vya nyama. Mboga za majani tu, wao wakazania watoto mboga za majani tu, mboga za majani tu. Ni tabia mbaya kuwalisha watoto mboga za majani tu, mboga za majani peke yake, maharage maharage tu. Imam Jaafar Sadiq anasema atakayepitisha siku 40 hajala nyama, saa khuluquhu, atakuwa na tabia chafu. Ana tabia chafu. Yeye nyama anakula barabarani, kisha ufungasha maharage akapelekea nani? Familia yake. Yeye nyama ila shukrani apitia, kisha akapata minofu ya nyama, akitoka ingia mbuyuni achukua mboga za majani apelekea nani? Pelekea watoto. Watoto wanafika siku 40 hawakula nyama. Imam Jaafar Sadiq anasema ni tabia chafu. Ni mtu aliyetawaliwa na tabia mbaya. Ndugu zangu, tabia mbaya ni jambo ambalo linaitafuna jamii kwa sasa. Leo matukio yote tunayoyaona, na nyinyi wote ni mashahidi. Tukizungumza hapa, mzee huyu wakati anaingia, sote hapa ni sisi ni watoto kwake. Kasalimiwa na watu wangapi? Tukimuuliza tu hapa sasa hivi, huyu mzee wakati aingia pale getini, namna tulivyo vijana wengi humu msikitini, kasalimiwa na watu wangapi? Utapima kiwango cha tabia yetu mbaya namna ilivyo, tabia yetu chafu namna ilivyo. Kaja na mzigo wake, katoka na mzigo wake alipotoka. Wangapi katika sisi tumejishughulisha tukampokea? Pengine hakuna hata mmoja katika msikiti mzima, pengine hakuna hata mmoja hata alioenda kumsaidia kijimfuko chake. Utaona namna tabia ilivyotuathiri, tabia ilivyotufanya, matunda machafu ya tabia chafu yalivyotuzunguka. Lakini tunakutana tunaswali, sio? Tunafunga. Unakutana na mzazi wako umsalimii mzazi wako. Mara nyingi mtu anakutana na mzazi wake wala mpaka wakati mwingine mzazi amwambie salamu aleikum, ndio mtoto aseme wa alaikum salam baba. Yaani namna tabia ilivyotuathiri. Kula, mtu yuko na mzee wake, yuko na mzee wake, katangulia mezani kaanza kula, hajajua baba yake kaamka hajaamka, mzima wa afya sio mzima wa afya, na akajikuta pale mezani akala na kaondoka zake. Tabia chafu ilivyotuathiri. Hajaamka akajua watoto wangu ni wazima, mke yuko salama, baba yuko salama, na wanaishi nyumba moja, pengine kuna wapangaji wako salama. Ye kaamka, kapiga mswaki, kachukua vyake alivyovichukua, kisha katoweka. Tabia namna inavyotuathiri. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna haja ya kujifunza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mfumo wa maadili.